Tokea kwa mlipuko mkubwa uliosababishwa na kulipuka kwa lori lililoanguka katika eneo la Msamvu. Sasa moja kwa moja nazungumza na Bakari Msulwa kutoka eneo hilo la Msamvu hapo mkoani Morogoro ili atueleze hali halisi ilivyo sasa. Bakari Msulwa, nini hasa kinaendelea hapo Morogoro kwa sasa?
Naam. Wasikilizaji, watazamaji, tupo katika eneo hili la tukio. Ni eneo ambalo wakati wa asubuhi kumetokea tukio moja kubwa la kusikitisha, ajali ambayo imesababisha watu takriban 60 kupoteza maisha. Watu 70 inasemekana wapo hospitalini hivi sasa wakipata matibabu. Tupo moja kwa moja matangazo haya mubashara kutoka eneo la tukio, tukieleza kile ambacho kimetokea eneo hili na kuwajuza watazamaji wetu na Watanzania kwa ujumla nini kilichotokea endelea hivi sasa. Ninaye hapa mmoja wa makamanda wa jeshi la zimamoto ambao wao wamefanya kazi kubwa sana tangu alfajiri hadi wakati huu kujaribu kuokoa maisha ya watu na kujaribu kuokoa maisha ya watu wengine pengine ambao wangepata tukio hili wangeweza kupoteza maisha. Pengine kamanda, tutambulishe jina lako.
Naitwa Tobias Andengenye, ni kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Kamishna Jenerali tunaye hapa mtazamaji wa TBC, bila shaka kutoka kwake tutapata maelezo ya kina kuhusiana na tukio hilo. Kamanda, pengine utueleze nini hasa kimetokea na nafasi yenu nyinyi ni ipi katika tukio hili katika kujitahidi kuokoa maisha ya watu hapa?
Kilichotokea ni kwamba ni ajali ya gari iliyobeba mafuta ikitokea Dar es Salaam na ikapata ajali ilipofika maeneo haya alfajiri ya kuamkia leo. Taarifa zilipokelewa na Jeshi la Zimamoto na ambao walifika kwenye tukio mara baada ya kupokea taarifa hiyo. Lakini ajali hii imekuwa ni kubwa na ya kutisha kwa sababu kabla ya kufika inaelekea kulikuwa na jitihada za watu kutaka kujipatia chochote kwenye ajali, na katika hilo ilipelekea pia kusababishwa moto kwa shughuli ambazo zilifanywa pale ikiwemo kutempa na betri ya gari hiyo. Sasa yale ni mafuta na yanalipuka haraka, na kama ulivyosema hapo awali imesababisha vifo vya watu wengi takriban 61 na majeruhi kadhaa ambao wanaendelea na matibabu. Kazi yetu kubwa sisi ni kuzima moto na kufanya maokoaji, lakini pia na kushughulikia dharura zote isipokuwa uhalifu. Na katika hilo vijana wetu walifika mapema wakajitahidi kuzima moto, lakini pia kujaribu kuhifadhi miili ya watu ambao wameumizwa na wale ambao wamefariki, ili baadaye utambuzi uweze kufanywa na kwa wenzetu ambao watafanya upelelezi pengine wa DNA waweze kukuta angalau mabaki ya miili hiyo kwa ajili ya kuwatafuta ndugu zao kwa ajili ya kuwahifadhi vizuri. Moto umeshazimika kwa kutumia wapiganaji wetu waliokuwa wanashirikiana pamoja na wale wa polisi pamoja na wa TPDF ambao waliunganisha nguvu zao kwa kutumia magari kutoka polisi, kutoka Mzinga na kutoka fire station ya Morogoro mjini. Kwa hiyo nimetoka Dar es Salaam na mimi kwa ajili ya kuja kuungana na wenzangu ili kama kuna sehemu za kumalizia tuweze kumalizia, lakini pia ninazo salamu za Mheshimiwa Rais ili niwafikishie watu wa Morogoro na Watanzania wengine ambao wameguswa na tukio hili. Mheshimiwa Rais naye pia amepokea kwa mshtuko sana taarifa za ajali hii ambayo imesababisha vifo vya Watanzania kadhaa na wengine ambao ni majeruhi, na nawaombea wapumzike pema peponi wale waliofariki, lakini pia nawaombea kupona haraka wale majeruhi ambao wanaendelea na matibabu. Kimsingi nitoe wito kupitia tukio hili kuwataka Watanzania mahali popote walipo kujiepusha kusogelea magari ya ajali, hasa hasa magari ambayo yamebeba mafuta. Na kama wangeweza kujiepusha na kukaa mbali nayo, inawezekana hata hili tukio lisingeweza kuwa kubwa kama hivi lilivyo kubwa. Aghalabu tumeona duniani na hata humu nchini watu wakikimbilia kwenye maeneo ya ajali na wao wakasababisha moto na sio ajali yenyewe. Kwamba pengine inawezekana hizi ajali zikatokea na tukaepuka vifo, tukaepuka majeruhi kama tukiacha tusisogelee yale maeneo ili tuache vyombo vinavyohusika viweze kwenda kushughulikia maeneo hayo. Kwa hiyo nitoe rai mahali pote, ajali zipo lakini zinaweza zikaepukika, na hata zikitokea zinaweza pia tukakwepa madhara makubwa yakawa ni madhara madogo kama Tukiwa tunayaacha maeneo ya tukio bila ya kuyasogelea, iwe ni ajali ya aina hii au hata ajali nyingine. Huo ndio wito wangu kwa Watanzania, kwa sababu hii ndio njia pekee tunayoweza kukwepa vifo vingi vya watu ambao tunawahitaji sana. Kwa hiyo binafsi nitoe pole, lakini pia nitoe tahadhari, ajali hii pia iwe ni funzo kwa watu wengine kutokusogelea kwenye maeneo ya aina hiyo.
Mtazamaji wa TBC, ni Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto, Kamanda hapa Andengenye, akieleza mengi kuhusiana na tukio lililotokea. Kama unavyoshuhudia hapa ni gari ambalo limehusika katika ajali hii. Gari hili inasemekana lilikuwa likitoka jijini Dar es Salaam likielekea katika mji wa Morogoro ama Dodoma au katika safari nyingine. Lilipofika hapa, kwa mujibu wa mashuhuda, kuna pikipiki ilikuwa ikikatisha katika barabara hii, ikagongwa pikipiki, gari ikaanguka hapa chini. Watu wengi wamepoteza maisha yao. Kamanda anatuambia takriban watu 60 wamepoteza maisha. Watu 70 hivi sasa wapo hospitalini, na mmoja katika tukio lisilo la kawaida alitoka hapa akiwa na waka moto, akakimbia akapanda juu ya mti na ule mti ukateketea. Ni tukio la kusikitisha sana ambalo tunaliripoti kutoka hapa Morogoro. Kama alivyosema kamanda, ni vizuri wananchi wakawa makini. Ukiona gari la mafuta limeanguka au gari lolote, tafadhali usifike katika eneo hilo, unaweza kuleta madhara. Pengine kamanda, tumalizie kwa maoni yako kwa ujumla kuhusiana na matukio ya moto. Wananchi wanaweza kufanya nini kujiepusha na madhara makubwa pindi moto unapotokea ama wa gari au katika majumba yao?
Kikubwa tulichosema ni kwamba kwa upande wa magari tumesema wasisogelee magari ambayo yamebeba mafuta na yamepata ajali. Wanachotakiwa kufanya, watumie huduma ya dharura ya zimamoto. Simu yenyewe ni bure, ile 114. La kama haipatikani basi wapige hata ya polisi 112. Hizi simu zote huwa ni simu za bure na ni kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo kama wangepiga hizo simu, manake watu wanaohusika wangeweza kuwahi kwenye tukio na wakashughulikia lile tukio. Kwa hiyo mwito wangu ni ule ule, wajiepushe kukaribia maeneo ambayo ni hatarishi. Mafuta ni hatarishi, mafuta ni mepesi kushika moto na ni hatari kwa maisha ya binadamu, hasa pale yanapokuwa yamemwagika, tofauti na pale ambapo mtu anakuwa ameyachukua ameyaweka kwenye gari, kwa sababu lile tenki limetengenezwa maalum kwa ajili ya kuhifadhi na limechukuliwa tahadhari za kisayansi kuhakikisha kwamba hayawezi kumdhuru mtu. Lakini mafuta yanayomwagika, kishungi cha sigara, cheche ya betri, cheche inayoweza kutokea kwenye pikipiki ikiwa inaendesha, vyote hivyo vinaweza vikasababisha moto mkubwa kama huu uliotokea. Hatuwezi kujua specifically ni nini, na timu yetu of course inaundwa hapa ili kushirikiana na vyombo mbalimbali waweze kupeleleza, waje watoe taarifa ya kina kuhusu nini kilichosababisha. Lakini katika hali ya kawaida vitu hivyo kwa experience tulio nayo huwa vinasababisha moto. Unapita na pikipiki ambayo inatoa cheche, unapita na sigara ambayo unavuta, unaenda unajaribu kutoa betri kienyeji. Mwisho wa yote inatokea zile sparks. Zikitokea ndio moto unatokea unakuwa mkubwa, maana moto mdogo tu ndio unaotakiwa ili uanzishe moto mkubwa kama kuna mafuta.
Wananchi tuchukue tahadhari. TBC ilifanya jitihada ya kumtafuta kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro. Tumeongea naye muda mfupi kuanzia sasa atafika katika eneo hili, lakini tayari amekuwa na jitihada kubwa tangu tukio lilivyotokea saa 1:30 kutaokoa baadhi ya wananchi hapa waliopatwa na janga hili. Ama kwa hakika ni janga kubwa, na TBC itaendelea kukupa taarifa mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea, hasa wale majeruhi ambao hivi sasa wako hospitalini wakiendelea na matibabu. Kutoka
Yule anasema lake.
Ndio.
Wito wako kwa wananchi ambao wameingiwa na wasiwasi hivi, hususan wale ambao wako mbali na Morogoro ni upi?
Cha kwanza hili ni msiba wa taifa. Kwa hiyo tuungane na wenzetu wa Morogoro, ndugu jamaa na marafiki, kwanza kuwaombea marehemu wapate pumziko la amani na la milele, lakini tutoe msaada itakapohitajika kusaidia wale ambao wenzetu wamejeruhiwa. Lakini kwa upande wa mitandao ya kijamii tujaribu, kuna maadili ya utoaji wa aina ya picha. Nimeshaanza kuona baadhi ya picha kwa kweli si nzuri kuwekwa kwenye mitandao au kuwekwa hadharani. Kwa hiyo wanahabari na wale wenzetu ambao wanatumia simu tuchukue tahadhari ni aina gani ya matukio tunayoonyesha. Lakini tumekwisha toa maagizo kwa upande wa polisi mkoa wa Morogoro, wao ndo watakuwa wasemaji rasmi, watakuwa wanatupa taarifa rasmi kuliko kila mtu kuzusha na kuibua anachohisi.
Nikushukuru sana.
Labda la mwisho kwa wananchi pia tutumie fursa hii kwa kweli tuchukue tahadhari unapotokea ajali hususan ya vyombo ambavyo vinabeba milipuko kama mafuta. Tumeendelea kusema na tunaendelea kusisitiza Kwa kweli tujihadhari sana na kuwa mbali na matukio kama hayo.
Lakini imekuwa ni kawaida kunatokea majanga kama haya, lakini wananchi wanashindwa kufahamu zile mbinu.
Ndio.
Mfano kama ukiangalia Indonesia, nchi nyingine, zinapotokea majanga ya tetemeko la ardhi wanajua wakimbilie wapi, lakini sisi tumekuwa hatuyafahamu elimu.
Ndio.
Ina maana elimu bado hatujaipata ipasavyo, ama tatizo ni nini
Mimi naamini elimu imetolewa sana. Wenzetu jeshi la polisi upande wa kikosi cha usalama barabarani wamekuwa wakisisitiza, kwa sababu kwenye nchi yetu hili si tukio la kwanza kwa bahati mbaya au nzuri, lakini niseme tu kwamba ni watu kutokuzingatia. Hatuwezi kuhukumu kwa wakati huu, lakini taarifa za awali hizo zinaonyesha wananchi wengi walisogea eneo lile. Kwa hiyo ni muhimu kuendelea kukumbushana kwamba vitu vya milipuko wakati wowote vinaweza.
kwenye hilo la tukio?